Mimi kama mbunge wa Kasulu mjini ambaye ni mtumishi wa Wanakasulu, mtumishi mwaminifu ambaye nimejitoa sadaka kwa Wanakasulu usiku na mchana, niko kwa ajili ya wananchi wangu wa Kasulu. Sisi tumeshamaliza uchaguzi kwa sababu sisi tulianza maandalizi ya uchaguzi 2020 baada ya kupewa kijiti, tulishatengeneza miundombinu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa tunatekeleza wajibu, mambo yamekwisha. Na wananchi, waongo kweli ndugu zangu? Tumemaliza hatujamaliza? Ndugu mgeni rasmi, hapa tulikuwa na changamoto ya elimu. Baadhi ya kata zilikuwa hazina shule za sekondari, lakini tunashukuru sana. Mimi mbunge mpambanaji nimemwambia rais mtafutaji, tumeweza kujenga shule za sekondari 8. Shule za sekondari 8 zinakwenda kutupa kura katika mitaa ambayo inahusika. Tumejenga shule mpya za sekondari 8, lakini pia tumejenga shule za msingi 5. Na hapa tunapoongea, mpambanaji nimeshatafuta kwa mama kule juu, nimeshatafuta hapa na mama ameshafungua pochi yake, nina milioni 603 na kwenda kujenga shule ya sekondari pale katika kata ya Murusi Mkombozi. Mama amefungua pochi yake na kwenda kujenga shule nyingine ya msingi kata ya Kanaza, nina milioni 354 tumetumia na kwenda kujenga shule ya msingi. Lakini hapa tumekuwa na changamoto kubwa ya maji. Tunaendelea kupambana. Wakati nachukua jimbo tulikuwa upatikanaji wa maji ni 58%, lakini sote tunafahamu rais wetu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio muasisi wa kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Na mimi mbunge mwanamke nikasema haiwezekani wanawake wenzangu waendelee kupambana na ndoo kichwani. Tumeshatengeneza maji sasa hivi upatikanaji 78%, na tuna mradi bilioni 35 ambao unakwenda kuondoa kero za maji hapa Kasulu. Tumeshatengeneza kura, mitaa yote ni ushindi. Ukienda kwenye barabara, tulikuwa na changamoto kubwa miundombinu ya barabara. Mwenye macho ambii tazama, hata hapa tulipo, hiyo barabara ya lami ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tunajenga barabara hii na urefu wa kilomita 260 ambayo inatunganisha na dada yangu Florence kule Kibondo Kabingo, lakini naniunganisha na kaka yangu Kavejuru Buhigwe. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini ukienda kwenye upande wa afya, hapo ndio tumefanya kweli, kwa sababu tunatambua kwamba afya ndiyo mtaji wa wananchi. Kwa hiyo tumehakikisha kwenye afya tumeimarisha vya kutosha. Tumejenga zahanati 11 katika mji wetu wa Kasulu. Tumekamilisha vituo vya afya, kituo cha afya cha Nyansha na kituo cha afya cha Mwamitali kule juu Heru Juu kinaendelea Mwamitale. Tumeshakamilisha majengo ya milioni 300, tumepata vifaa vya milioni 300, tumebakiza kujenga jengo la kina mama. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, tumeleta na magari ya kubeba wagonjwa. Hizi zahanati 11, wagonjwa wakizidiwa wasihangaike. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi zote ni kura. Tunasubiri tu tukahesabu hizi kura zetu tarehe 27. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Kasulu, tumemaliza uchaguzi hatujamaliza? Nataka nione mikono ya ushindi tarehe 27. Kasulu oye! Ndugu mgeni rasmi, hapo mengi sana ya kusema, lakini nadhani kwa haya machache basi niseme tu tarehe 27 sisi hapa ni ngoma na midundiko mitaa yote, kwa sababu ushindi ni lazima. Mitaa yote 108 Kasulu mjini inaenda kwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa chama.